After having changes in the Senate last week that saw the ouster of Deputy Speaker Professor Kithure Kindiki and the replacement of Kipchumba Murkomen from the seat of the Senate Majority Leader.
So the ayes have 54, the nays have 7, abstentions 0. So the ayes have it.
The hard knock is moving swiftly to the National Assembly amid a heated rumor of secret plots and plans. One that has won the attention of the honorables is the parliamentary group meeting scheduled on either 2nd or 6th of June this year. Members of parliament affiliated to the Deputy President William Ruto are now left in wonderland, restless and unaware when the punch will be thrown on their faces. Among those feared to be on the radar of the purge is the majority leader of the National Assembly and Garissa Township Member of Parliament Aden Duale and many other Jubilee bigwigs in the August House.
I'm in support of Duale. He is the icon for Northern Kenya. He is the only leader we have. So we don't want any interference with his career. We want him remain majority leader.
Nimepata yale inaendelea, lakini hatukufurahia kuhusu vile tumesikia fununu mingi, lakini hatuwezi furahia. Tunaomba Rais wa Kenya asimuondoe Mheshimiwa Aden Barre Duale. Tumeona mengi amefanya, na kama sio yeye Garissa haingeendelea.
Mimi ni mkazi wa hapa sokoni, na wakati Duale alikuwa anaingia kwa hii kiti, sisi watu wa soko ndio akiwa kijana for 15 years, sisi ndio tulimuingiza kwa hiyo kiti. Kwa hivyo sisi tunaona vibaya sana kwa kijana wetu ambaye amekuwa akitushikilia katika hii soko yetu. Wakati magrabbers wanataka kugrab hii soko, Duale peke yake ndiye anasimama na sisi. Kwa hivyo sisi tunaona, kwa maoni yangu, Duale kuondolewa kwa hiyo kiti ambayo ni ya majority leader, tunaona vibaya sana kwa sababu yeye ni kijana yetu na amekuwa akitushikilia.
The president, in what Kenyans have termed it as an operation to fumigate the Jubilee Party, has brought diverged opinions, with many supporting the move to restore order and normalcy in the party.
Changu ni kushukuru kabisa mheshimiwa wetu Aden Duale. Kwa nini? Mheshimiwa tangu ingia kwa kiti, nikiwa hapa hapa niko sokoni, soko Mukti, nimeona mengi ametufanyia kama si.
Nasema hiyo mambo ya Duale kwa parliament, hiyo jamaa amefanya mzuri na hajaifanya mkosa yote, so tunataka akae huko kwa amani vile saa anakaa, na amejaribu sana.
As the residents of Garissa are now shuddered with fear over the fate of their son, whom they refer to him as pastoralist kingpin, the question is, could he face the wet gun or held his head high from the water? Yusuf Mahat Abdi, Alpha TV, Garissa.